Tafsiri lakini tufahamishe. Amekutajia ulimwengu sampuli nane. Sasa tuambie ni ulimwengu gani ujua wewe? Alamul imkan, alamul wujud, alamul khafai, alamul dhuhur, alamul ghaibi, alamul shahada, alamul kaunain. Kuna na moja pia, lakini ulimwengu minane. Na ni hodari sana. Wewe ukachukua ile mlango wa mundu tu, usiutie fataha, uandike bila kutia fataha, kisha mpe mtu Wahabi Ansari, mwambie hebu nisomee tu mlango. Akusomee tu, asitafsirie, utaona chamcha makuni pale. Tasikia atakapokusikia. Atamsoma mundu atasikia kwamba ni alaqat ni uliqat hizo. Hapo hapo kuna mutashawiqatu, mutashawifatu, kuna moja ni fae, moja ni kafu. Hanini nini mama mutashawifa na mutashawiqa. Kitone tu, lakini zote zina maana yake. Mutashawiqatu na mutashawifa. Mwazijua? Nani asijua hapo? Nani ataniambia hapo? Mutashawifa na mutashawiqa. Uko tayari? Nitampa zawadi tuambie mutashawiqa na mutashawifa. Sasa mustaki zawadi, tabakia nazo mwenyewe. Kwa Ali al-Habshi. Na kwa nini akaitwa Habshi? Habshi babu yake kwa juu, kwa sababu babu yake wangapi huko alikwenda Ethiopia kufanya biashara na dawa, akaitwa Habasha. Hiyo Habshi yatokana na Habasha. Habasha ni Ethiopia. Na alikuwa na mmoja katika Ahlul-Bayt Ibn Ali akaenda naye akamganya mali, ndio akaitwa Shapiri. Maana kuitwa Shapiri maana nusu, mali nusu alimpa yeye. Na maana kuitwa Habshi maana alikuwa kwa Habasha. Kwa hiyo Al-Habshi ni wali, na Al-Habshi alikuwa ni karama. Karama ni kitu ambacho kisiwezekana. Na katika karama zake kubwa alimsomesha Habib Swaleh. Na kumsomesha kwenyewe Ali al-Habshi hakuja Lamu wala Habib Swaleh hakwenda Siuni, na amemsomesha. Mpaka Al-Habshi mwenyewe asema shekhe wangu wa Fathi ni Ali al-Habshi. Unajua kila mtu ana shekhe wake wa Fathi. Shekhe wangu wa Fathi ni Ali al-Habshi. Amemsomesha. Amemsomesha njia gani? Amemsomesha njia ya kisasa. Siku hizi watu kusomeshana online. On? Wale watu wazungu wazungu hapa, kama nyinyi wazungu basi shauri zenu. Lakini wale wazungu soma ki online. Ima kwa simu ama kwa kompyuta. Ukiingia online kuna watu wako Dar es Salaam wanasoma masomo Amerika. Watu wako Dodoma wanasoma masomo London. Watu wako Mombasa, wako Malindi, wako wapi? Wako Kampala. Yaani watu husoma kimtandao online. Utasomeshwa bali pa kufundishwa gari pia. Watu, kuna mtu huko Misri afundisha watu gari London, na yuko Misri. Online. Yaani utaingia kwenye online utasomeshwa. Baada ya mwalimu kusomesha, wewe mwenyewe utasoma. Ukimaliza kusoma utafanya mtihani online. Baada ya mtihani utafaulu, kisha alafu utatumiwa cheti chako kwa online. Wewe unaweza siku hizi ukitaka passport ujaza kwenye nini? Siku hizi hakuna tena kwa karatasi. Wacha online watuma tu. Kule ukizidi ndio kuja picha uchukue passport yako. Kwa hiyo naye akamsomesha online. Na bwana mmoja alitoka safari akaenda Siuni kumtembelea Ali Habshi. Alipofika pale Siuni akauliza Ali Habshi uko wapi? Akaambiwa kwa nyumbani anajipumzisha. Akasema na haja naye dharura. Akamwambia mngojee msikitini atakuja. Akasema la, siwezi kungojea, mimi na haraka. Nyumbani kwake akamwambia usiende, apumzike. Akasema nitakwenda. Nitakwenda Sheikh. Basi Ali Habshi uko ndani, yule bwana akaenda paka Ali Habshi nyumbani. Jamaa mwangalia tu ana dharura gani, akambishia mlango. Baada ya kumbishia Ali Habshi akatoka, asalamu alaykum, wa alaykum salam, hali yako mzima? Akashika ndege zake basi. Hakuongeza maneno. Alimuuliza ila salamu, akashika ndege zake. Jamaa akashukuru tu Ali Habshi. Ali Habshi mtu ametoka tokako, ataka lazima kuone wewe na ameambiwa kwa nyumbani, lakini hakuzungumza chochote. Amekwenda akasema huyu alikuwa amekuja kitu akitaka na kitu chenyewe akipata mikono zake ataifanya nini? Sasa Ali al-Habshi, yani kule kwenda kumuona kulikuwa kuna mambo fulani, kulikuwa na siri fulani amekwenda kuichukua. Ile kumuona tu akatoka kama simama kashika gari zake. Kwa hivyo Ali al-Habshi athara, ameathiri watu, wataathara bina, watu wakaathirika naye.
Ndio kuona maulidi yake yamekuwa ni maulidi yaliyokuwa mengi, yani maulidi yako tele. Yale Habshi zamani kusoma dibe, Habib Swali zamani kusoma dibe, lakini kwa kuja Habshi, basi Habshi imekuwa kule kwetu takriban 100% ni Habshi, na huku pia nako kuendelea ni 90% ni Habshi. Yetu yote ni Habshi isipokuwa moja tu. Kwa hivyo Habshi aliathiri watu na watu wakaathirika naye. Na wewe pia ataka pia uathiri na watu waathirike na wewe. Huwezi kuathiri watu hawezi kuathirika na wewe mpaka uathiri. Unajua kuna kitu kina taathiri. Yaani mtu akaathirika kama Habib Abdullah al-Haddad, yeye aliathirika na Imam Ghazali na watu wakaathirika naye. Habib Abdullah al-Haddad alikuwa mpenda sana Imam Ghazali. Hata ile alaika bitaqwallah fi sirri wal alan ile ni khulasa ya Ihya Ulumuddin. Ihya ziko juzu 6, lakini Ihya zote ziko alaika bitaqwallah, yani document ya Ihya iko alaika bitaqwallah. Kwa hiyo na Habib Saleh naye pia ndio alofanya kazi kubwa Lamu. Ale mtu wa kwanza aliyoeneza twarika al-Bahari ilikuwepo, lakini alieleza yeye. Na mtu wa kwanza alieleza suluki. Suluki na mambo yote uraja, haya uradi hivi hivi hizi suluki hizi. Al-Habshi ndio kazi Habib Saleh. Kwa sababu sisi silsila yetu iko kwa Habib Saleh. Habib Saleh iko kwa Ali Habshi. Ali Habshi nakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi tumesoma kwa mzee wetu. Mzee wetu amesoma kwa wajukuu wa Habib Saleh. Amesoma kwa Said al-Badawi, amesoma kwa Said Ali mzee mwenye, amesoma kwa Said Hassan Badawi, amesoma kwa Said Hussein, na hawa wamesoma kwa Mwenye Badawi, na Mwenye Badawi amesoma kwa Habib Saleh, na Habib Saleh amesoma kwa Ali Habshi. Hii ndio sanad yetu kwa ufupi. Ndio athara wa taathara, yani ameathiri na watu wakaathirika naye. Ali Habshi hiyo ndio ya kwanza kwa ufupi. Ya pili alikuwa na kabul na iqbal. Yani kabuli, dua yake ina kabuli, maulidi yake yana kabuli, kamtahto maka maulidi yake yamekuwa ni mazuri kwa njia kama alivyosema kule, ukiyafanya mafupi, ukiyafanya marefu ni mazuri. Na maulidi Habshi hata mkasoma watu watano pia ni mazuri, mkasoma watu 500 ni mazuri, mkasoma watu 5,000 mazuri, na msoma watu watano pia ni mazuri. Waweza soma maulidi watu watano tu, wawili akapiga twari, mmoja akatoa, wawili akaitikia, kwisha. Aweza. Na yeye anasiele maulidi al-Habshi mwenyewe amekwambia, la wewe ukafanya moja katika mawili utapata fathi katika elimu. Ukitaka fathi uyaandike yote yale kwa mkono, kwanza Rabbi salli ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka mwisho. Usiandike leo mlango wa maulidi, tunasoma sio soma nusu, kuna nusu hatusomi sisi. Sisi mtu wa makamu tunastopisha kina wahina baraza mpaka mwisho. Kwa hiyo ukitaka fati elimu mwenyewe akwambia yaandike mwenyewe, ndio ukiandika utapata fati. Ikiwa umeshindwa kuandika uwezi, basi hifadhi. Ukihifadhi maulidi yote utapata fathi ya elimu, kwa sababu mwenyewe ameweka siri zake katika maulidi. Kila mtu ana siri zake. Hata Alimamu Rahi siri yake ya masomo ameweka katika nahji yake. Leo ukitaka upate elimu, soma Nahji al-Ghannawi Lislamia, nahji yake utapata elimu sana. Na ukisoma Nahji al-Ghannai basi hutoshindwa na madrasa yote na hutoshindwa na nahji yote. Hata ukienda Misri kule utasomesha masomo Misri. Hata ukienda wapi, muhimu. Kwa hivyo ile fati yake iko katika nahji yake, na ile Habshi fati iko katika Simtu Dura, ndio akampa Habib Saleh, na Habib Saleh naye akasifu kama alivyosema Ali Habshi akasema kam tahto, yani maulidi yake Habib Saleh ni kam tahto, na Habib Saleh Ali Habshi wameinuka kwa sababu ya maulidi. Wakati Ali Habshi kuwa na wanazuoni tena, kulikuwa Abdurrahman Mashhur. Abdurrahman Mashhur kidogo na Ali Habshi walikuwa wana ugomvi kidogo. Ugomvi gani? Kwa sababu wakati wa swala Ali Habshi sema wakati nunu, hata Mashhur wakati, lakini hajakosa sana. Kila mtu ana ijtihadi yake. Hata wajua kama madhhabi, ukiangalia madhhabi ya swala mikati tofauti. Angalia Hanafi, watu wa Abu Hanifa uchelewa kuswali alfajiri, uchelewa kuswali alasiri. Watu wa Imam Shafi uswali mapema. Lakini Ali Habshi pamoja yeye haelewani kidogo na Abdurrahman Mashhur, lakini akiwaambia watoto wake wa kike, akiambia Abdurrahman Mashhur akienda msikitini, pandeni juu ya sakafu mumwangalie, mpate ile nadhra.
Unajua kumwangalia mtu, unajua kwamba wanadharu ila wajhi alimi ibada, yaani ukimwangalia mwanachuoni ni ibada. Ukimwangalia mwanachuoni utapata nuru, na ukimwangalia mwana wa chuoni utakuwa giza. Kuna mwanachuoni na mwana chuoni. Mwanachuoni ni alosoma kama ulivyosema jana, na mwanachuoni asosoma, ule mwenye kupinga pinga, ule mwanachuoni utajitia giza kwa kila mwangalia. Kwa Habib Saleh na yeye naye akawa Al-Habshi ya pili alikuwa na kabul, yani dua yake ni kabuli. Hata watu wengine wakimsomea mtu dua, basi ile dua mwisho soma Al-Habshi tu basi, someni dua ina siri, maana ndani yake mataharakna fi miniyatina wa yani jambo lote sakanatina wa harakatina. Kwa hiyo ile dua ile ina siri yake ya Al-Habshi. Kwa hivyo Al-Habshi alikuwa na kabuli, kisha ana ikbali, watu wamwelekea, watu walikuwa wakimwelekea sana, watu wakimpenda sana Al-Habshi. Al-Habshi amependekeza, ametangaa kwa sababu ya maulidi. Na Habib Saleh pia ametangaa kwa sababu unajua maulidi humtangaza mtu, na maulidi hutangaza mji, na maulidi hutangaza kijiji. Wewe kuna kijiji chenu hakijulikani, weka maulidi. Sasa watu wataanza kuitaja kijiji fulani fulani, naenda kwenye milima kule juu, panda juu kule, weka maulidi, takuja hivyo hivyo sisi. Na wewe ndio utatangaa. Ima utatangaa mji ama utatangaa maulidi ya baadaye, maulidi ya Khidamko, maulidi ya Ndasaki, maulidi ya fulani. Yaani yale maulidi hukuinua. Kwa nini maulidi hukuinua? Kwa sababu wewe umemuinua Mtume. Lazima ukimuinua naye atakuinua. Wewe umtangaza Mtume, lazima ukimtangaza Mtume naye atafanya nini? Watu shekhe, tena wewe shukuru sana umetangaa bure, watu watakutangaa hulipa. Kuna kitu kinaitwa 5 star. 5 star ni hoteli kila ulimwengu mzima iko. Kuna kampuni kadhaa za hizi kampuni, ukitaka kuandika katika kampuni yako au hoteli yako 5 star ama jina kampuni iko London, ama utailipia shekhe. Tena utalipia sampuli mbili, ima utalipia pasenti ama utalipia kwa mwaka, kwa sababu umechukua jina la watu umeandika katika kampuni yako. Lakini mtumi hulipii jina lake, utatangaa tu bila mtume. Wewe utasikia watu humaye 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 wa madraka mahumaye humaye wapi? Katikati ya milima tu. Lakini kuna mtumi pale pale, mtumi uko pale, kwa lazima kutangae, lazima kwa, kwani kuna vijiji vingapi kabla ya Humaye, baada ya Humaye, kikubwa kushinda Humaye, kidogo kushinda Humaye. Lakini kwa sababu ya mtumi lazima mahali patangae, kwa sababu akitangazwa mtumi na mahali utangaa na mtangaza mtumi. Kwa Habib Saleh Lamu wanazuoni wengi, Habib Saleh wanasema kwa wingi, lakini Habib Saleh ndio ametangaa na amesomesha, na ndio mtu wa kwanza Habib Saleh kusomesha watu wageni. Zamani Lamu wageni hawasomeshwi, wenyewe kuambia wale sijoho Lamu wakisomeshwa watu wa Lamu tu, watu wa mimi walikuwa wasomeshwi pale Lamu tu. Lakini Habib Saleh akaamua mimi nitasomesha watu wote watakuja. Watu wakatoka Tanzania wakaenda kasoma, watu wakatoka Uganda watu wakasoma, watu wakatoka yani ulimwengu mzima akaanza kusomesha. Watu wa Lamu wakampiga vita Habib Saleh kwa sababu ameondosha miko ya elimu kusomesha watu wa nje. Watu wamevunja miko ya elimu, kwa hiyo wakampiga vita. Lakini Habib Saleh hakushtuka mpaka akatolewa mjini. Habib Saleh akaenda mashambani huko na wagema wale kugema pombe wale, akaenda kulesha. Kisha Habib Mansab akamrudisha na akampa sehemu ile riadha ile, akamwambia chukua na jenga makazi yako. Wajua siku zote mtakujengeka mpaka uvunjwe. Huwezi kujengeka bila ya kuvunjwa. Utapingwa, utatukana, utatolewa, lakini kisha mwisho wake Habib Saleh akapanda. Ndio kuna sasa sijui, lakini zamani katika siku ya Juma katika Zafa huwa wale wagema wakija na ngoma zao, tena wamevaa zitu katika miguu wakichezesha maguu. Siku hizi hakuna tena, lakini Habib Saleh ndio elimu na elimu yote ya East Africa yatoka kwa Habib Saleh. Shekhe yoyote aliyosoma mwisho wake atatoka kwa Habib Saleh, ima amesoma kwa mjukuu wake, wote wakina Sheikh Muhammad Ayub. Sheikh Ayub alisoma Lamu kwa Habib Saleh, akampeleka na mtoto wake Sheikh Muhammad Ayub. Habib Saleh akamhamisha kwa mtu mzima, Sio akamtumia akamtemea mate tu. Kwa hiyo mtemea mate ndo akamwanachuoni Sheikh Muhammad Ayub. Yaani yale mate ile ijaza ikawa ndio ni kumtemea mate. Kwa hiyo kitu kuna kabuli, kisha kuna kitu ikbali. Ikbali kuelekewa. Na watu wengine pia wanao. Kuna watu wana kabuli na ikbali. Yaani Mungu amewapa wao kabuli kisha wakapata ikbali. Kwa hiyo Maulidi ya Simtudurar yampa kabuli kama Burda. Angalia Burda. Burda ina kabuli na ikbali. Maana ukiomba dua kwa Burda utapata, na ikbali maana ni inasoma. Burda ulimwengu mzima, lakini ile Burda ilipata kabuli na ikbali kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza mwenyewe alitunga kwa ikhlas. Sababu ya pili, shekhi lake alimwombea dua Abul Abbas Al-Mursi. Kwa ile Burda shekhe watu wengi wametunga Burda, zaidi ya watu 300 watunga Burda, lakini haiwezi kupata kabuli kama Burda. Angalia Burda na Hamzia, Kefatarka Ruqayya Kalabia. Ile Kefatarka ni ndefu, ina maneno magumu, ina sera, Burda ni fupi, maneno si magumu sana, lakini Burda imepata nguvu kwa sababu imepata kabuli na ikbali. Kwa hivyo hili ni kwa na Burda si matezo. Mtu anamwambia kutafsiri tu yastu bimustasili lilkufri mustwalimi, yastu bimustasili lilkufri. Niambieni zawadi za pili mwazikosa. Tuko na Yanga na Simba hapa. Yanga shinda na Simba anashinda. Hakuna Yanga hakuna Simba hapa. Yastu bimustasili lilkufri mustwalimi. Ukitafsirio basi. Kwa Burda ndio hiyo. Kisha ya mwisho ambao kwamba yamalizia Swaleh na Muslim. Habib Swaleh ilikuwa ni Swaleh, Salehun fismi wa fi dhati wa maqalati wa halati wa ibadati wa adati taba fil madmad. Huyu kastaini Sheikh Muhammad bin Ali Al-Maawi mwanachuoni Lamu amemsifu Habib Swaleh tarehe yote kwa beti mbili tu basi. Salehun, Swaleh ni mwema, fismi jina lake ni Swaleh, maana ni mwema. Wewe ukiitwa jina na wewe ile jina litakuwa na wewe, sio tu jina kubwa mambo madogo, ataliaibisha ile jina. Wewe Muhammad, kisha ufanye mambo dhama kwa mambo kutukanika Muhammad Muhammad. Kwa Swaleh fismi jina lake, wa dhati na yeye mwenyewe badala jina na dhati yake. Unajua jina lina taathiri. Mtu ukimwita jina basi jina lina taathiri. Likiwa jina zuri huathiri, na likiwa jina baya huathiri. Mfano wewe ukaja ukapa jina ukaitwa Taabu, ukaitwa na siku zote utakuwa na taabu, huna raha kabisa. Sio hata siku moja kwa. Wewe shida, siku zote utakuwa shida tu. Wewe ukaitwa masumbuko, utasumbuka siku zote. Hii ni mujarab. Na kama uamini wewe mtaje mzazi mtoto wako mwite Taabu, angalia kama atakuwa na raha. Jaribu. Unajua mara nyingine mpaka ufanye nini? Ujaribu ndio ujue ni kweli, kisha ndio utasadikisha. Lazima ukimwita jina zuri atafanya mambo mazuri. Ule Said bin Musayyib, Said bin Musayyib asema babu yake akitwa Hazan, akienda kwa Mtume, Mtume akamwambia wewe unaitwa nani? Akamwambia naitwa Hazan. Mtume hili si jina Hazan, mambo magumu, hebu ubadilishe, itwa Sahli. Ule babu akakataa, kama sababu siwezi kubadilisha baba, nimeitwa na babangu Hazan, chata pale kubadilisha Sahli. Basi wewe wasema semseme kuanzia babu yake babake yeye walikuwa na Hazan tu, mambo magumu tu. Ndio ile dua Allahumma la sala ma jata usala wa anta tajhalul hazan. Watu wengi watu watatajal huzna, hati huzna, si huzna, hazan. Kuna tofauti ya huzna hazan. Huzni huzuni, hazan mambo magumu. Sababu Mungu jalie huzuni sahali, hata kabisa hiyo huzuni wataka hiyo sahali. Kwa anta tajalul hazana wa dhiddu alhazan asal, lakini sio dhiddu alhuzn ni sada, wa dhiddu alhuzn alfarah, ndio kinyume chake. Basi asema toka babu yangu apata mateso, babangu apata mateso, mpaka na mimi napata mateso. Said bin Musayyib alipata mateso. Unajua kwa mateso gani? Mtoto wake alikataa kumwozesha mtoto wa mfalme, akamwozesha mwanafunzi wake Ibn Waddah. Sasa kule kukataa, mfalme akakasirika, kwa nini ukatae mwanangu sio mtoto wako? Akashikwa Said Musayyib akatiwa jela, akahukumiwa siku la mboko miezi mitatu, kila siku mboko 10, tena baridi, tena anavuliwa nguo zote. Kosa lake Hataki, amekataa mtoto wake kumwozesha mtoto wa mfalme. Basi asema ule babu yangu kukataa ile jina, shida imetupata sisi. Sote tumekuwa na mambo hazan, mambo magumu. Kwa swali fi ismi fila wa makalati wa hali, maneno yake alikuwa maneno ya makalati, maneno ya hikma wa halati hada, yani Habib Saleh alikuwa maneno yake ni maneno ya dini, maneno ya hikma. Siku moja Habib Saleh alikuwa yuko msikitini amekaa nje, akaja mtu na mbwa amefunga, ambaye Habib Saleh, nishikie mbwa, nataka kuswali, ashike mbwa Habib Saleh. Basi Habib Saleh alishika yule mbwa, alimshikia siaba kumuuma yule mbwa, alimshika yule bwana akaswali, akitoka akasema, jamaa, Habib Saleh leo washika mbwa wewe, Habibu Sharifu mwenye Habibu. Akasema kama sikumshika mbwa angeliswali huyu. Mkiwa sababu kukosa swala, basi ndio umemshikia ndo Habib Saleh. Wakati mwingine kuna ufagia msikitini. Jamaa swali ufagia wafanyikazi wanafunzi, akasema la, mimi nafagia nyoyo za watu. Afagia unajua hizo nini falsafa hizo? Afagia nyoyo. Hata ile mtu mmoja mchana alikuwa ameshika taa. Kuna mtu mmoja amebeba mchana taa na jua la waka na taa. Jamaa ah, shekhe, mbona ubeba taa ni usiku? Beba mchana. Akasema mimi nazengea binadamu sijamuona. Mwangaza ile taa awetafuta binadamu, binadamu wenye ubinadamu. Mupo? Unajua sisi binadamu lakini hatuna ubinadamu. Sasa mzengea binadamu mwenye ubinadamu. Basi wa makalati wa ibadati, ada zake ibada. Habib Saleh aliswali udhu wa isha alfajiri kwa muda wa miaka 40. Miaka 40 hata halali afanye ibada. Na alimsomesha mtoto wake mwenye Badawi Ihya Ulumuddin kwa miaka 18 saa 8 za usiku. Na hajakosa mwanafunzi, hajakosa mwalimu, hajakosa. Hebu sisi siku 18 tu tutakupa challenge, siku 18 hao wenye kusomeshwa utawaona saa 8 za usiku. Tena zamani giza, kuna taa, lakini wakisomesha kwenye kibanda hivi na ndio wakafaulu. Kwa hivyo halat na hali zake, yeye alikuwa ni mtu maskini sana Habib Saleh. Wakati mmoja katika Ramadhani alifuturu kwa vitu vinne tu, alifuturu vitu vinne tu: kahawa kombe kimoja na maji ya kunywa na mkate wa mofu na tende. Tena mkate wa mofu kipande, akila mkate wa mofu kipande na kahawa na tende tatu Ramadhani mzima. Hiyo ndio futari, hiyo ndio daku, hiyo ndio bembe. Hebu fikiria kweli Ramadhani za funga hivyo? Beka msikitini utapiga tende zote utazila wewe, bajia zote utakula wewe, viazi vyote, kisha kuna ubwabwa kwa nyumbani hapo ngojea, kuna pilau ngojea, kisha kuna daku, kuna hichi, lakini hivyo tu. Tena sema natamani hawa ndio dhula rijal, hao ndio watu. Kisha tawaba fil batin, yani sifa zimekuwa mzuri. Kwa inshallah tumekuja hapa tumeona tutabaruku kwa Al-Habshi, tabaruku Al-Habshi na Habib Saleh. Mwenyezi Mungu atupe kila kheri na atuepushe kila shari, ajalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Ya Rabbi, kwa baraka za Al-Habshi na kwa baraka za Habib Saleh na baraka zake Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam na baraka za mawali wote, baraka za Sheikh Saidi, baraka za Sheikh Abdallah, baraka za Imam Hadis, Imam Sheikh Saidi na baraka Said Abdul Qadir Jilani. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, waliokuwa wagonjwa kwa afya, wenye dhiki waondolee, wenye matatizo waondolee matatizo yao, wenye haja wape, wanaotaka mambo Mwenyezi Mungu wape, wenye kutaka wake wapate wake kheri, wenye kutaka watoto wapate watoto kheri, wenye kutaka mali wapate mali halali. Inshallah, sallallahu alaihi wasallam. Tusome dua al-Habshi na kila mtu atie nia zake. Dua al-Habshi, kila mtu atie nia zake. Kwa baraka dua hili basi haja zako zitakuwa na baraka zao. Hapa kuna siri zao hapa. Basi inshallah ukiwa na ikhlas basi utazipata zile siri zao na baraka zao. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu ala nabina Muhammad, sallallahu ala nurina Muhammad.
اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه وعلى حضرة قيامه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع تقلباتنا بجميع رعايتك وحصين وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، في طريق اتباعه من السالكين، ولأحدك من الحافظين. اللهم إننا نطمع في رحمة الخاصة ولا تحرمنا، وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين، أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمل بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وآزاره ووالاه وظاهره، وعم ببركته وشريف وجاهته أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووادينا، جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وأدم راية الدين القوي في جميع الأقطار منشورة، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها مأمورة معنى وصورة. واشف اللهم كربة المكروبين، واقض دين المدينين، واغفر للمذنبين، تقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكف شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر المنافقين الغفار. اجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا. اجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا. اجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا. وأدمنا في العمل بطاعة والسر في خدمة القائمين. وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه أجمعين إليه منصور. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي،
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد خلقه ورضا نفسه زنة عرشه مداد كلماته. سبحانك اللهم.